Wa huyu mwamba, kwa uchambuzi wa huyu mwamba Wakanda, jinsi ambavyo amenyoosha maelezo, jinsi ambavyo amefanyaje, amenyoosha maelezo.
Wakanda. Ndio.
Na huyu ni dhahiri sio mchambuzi chawa huyu, nakwambia serious, huyu sio mchambuzi chawa.
Wakanda. Wakanda msafi.
Wakanda, nasema hapa, Wakanda sio mchambuzi chawa, ni mchambuzi ambaye anaongea kilichopo, cha ukweli anasema, cha uongo anasema.
Ndio.
Sijui umeelewa, sijui.
Okay.
Sawa sawa.
Nimekuelewa.
Wakanda bwana, mimi naomba nikupe zawadi hii shilingi 10,000 nimeitoa hapa, nikupe Wakanda. Shika shilingi 10,000 Wakanda, shika shilingi 10,000 Wakanda.
Sawa, mwenezi nikuulize.
Wakanda kwa uchambuzi huu aliotoa,
Ndio.
Nikuulize mwenezi, nikuulize, namuuliza.
makofi kwake. Una haja kuniuliza swali,
Ngoja subiri.
Namuuliza.
una haja kuniuliza swali.
Kama kwa uchambuzi wa Wakanda mimi nilivyomsikiliza, kasema ile ya Simba ni clear penalty.
Ndio. Ya Libasse dhidi ya Fuentes Mendoza.
Na akampa 10,000. Na ile si offside. Vitu vingi nimevinoti. Ambao offside ina favor Azam, penalty na favor sisi. Si ndio maana yake? Mimi ninavyojua penalty ni nusu goli.
Ndio.
Yaani kila mtu analijua kuna 50% ya kushinda, 50% ya kuto kushinda.
Inategemea na kipa, inategemea na golikipa aliyekuwepo golini.
Ila offside ina 20% kwa goli.
Inategemea na golikipa aliyepo golini.
No.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwamba ile offside ya Nado ilikuwa ina 20% ya goli. Simba tuna 50% ya goli.
Sasa
Umekiri kwa mdomo wako kwamba kweli ilikuwa penalty.
nisikilize, nisikilize basi.
Si tumempa 10,000 Wakanda?
Nisikilize. Nisikilize, iko hivi. Idi Selemani Nado ndo winga mwenye magoli mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi naongea. Ana magoli 5. Kwenye magoli yake 5, magoli 4 amefunga akitokea pembeni nje ya penalty box. Sijui unanielewa. Kwa hiyo basi kwa move zile automatically Idi Nado alikuwa anaenda kuua mechi kwenye zile mbili ambazo wamefanyaje, wamemzuia. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili ambao analisema huyu kuhusiana na swala la penalty. Amemaliza hapa kuhusu Saaduni. Amemaliza kwamba Saaduni ule mpira kwa mazingira distance, yani ni kama yule mchezaji aliamua kumnawisha mpira Saaduni makusudi. Haiwezekani refari ambaye ana beji ya FIFA kama Ahmed Arajiga atoe penalty katika mazingira kama yale.
Kwa hiyo Arajiga alikuwa sahihi.
Arajiga sio alikuwa sahihi tu. Always Arajiga yuko sahihi. Hajawahi kukosea, na ndio maana leo hii hata ukisikia kuna maneno anasema chini ya kapeti kuhusu Arajiga ni uongo na uzushi tu. Toka hii ligi imeanza, toka hii ligi imeanza, kwa mara ya kwanza Arajiga anaingia kwenye midahalo ya kuonekana amekosea mechi ya jana.
Ndio.
Wewe unakuja kushinikiza unataka Arajiga afungiwe. Amekosea lini na anakwenda dhidi ya nani?
Sawa.
Sijui umeelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu swali zuri.
Kwa hiyo Arajiga ni bado ni fali bora, aendelee kupewa mechi na hana haja ya kufungiwa. Wa kufungiwa wapo ambao wanatakiwa kufungiwa. Tukija kwenye issue ya penalty ambayo amesema wanaililia wao kuhusu Libasse Gueye kwamba amechezwa foul na Mendoza, au sio? Ametoka kusema mchambuzi bora hapa sasa hivi Tanzania kwamba ile mazingira yale ambayo alikuwepo pale, mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumsaidia nani, mwamuzi ni nani? Line 1.
Line one.
Sijui umeelewa? Yule ndo alipozwa kumsaidia, kwa hiyo automatic pia kosa hilo linaondoka kwa nani?
Kwa Arajiga.
Ya, unamhukumu vipi Arajiga? Hao wanakaa kwenye mitandao ya kijamii wanashinikiza kuhusu Arajiga. Ndio maana nakwambia hao wana matatizo kidogo, kuna vitu wamevizoea, vitu ambavyo havipaswi kuwa.
Sisi we
Hao wamezoea mbeleko. Sijui umeelewa? Yaani sasa kwa staili hii ndio maana mpira wetu unaendelea kufeli. Ostara.
Umefeli wapi? Mpira umefeli wapi?
Miaka 100 nchi hii hajawahi kupata kombe lote la kafu ambalo linaitwa na Simba au Yanga.
Wewe mbona
nisikilize dada wa Stara,
Miaka 100, 100 years.
hujaleta?
dada wa Stara.
Ndio.
Kwa kiwango alichokionyesha Arajiga jana, hafai hata kuchezesha michuano hata sio wa wireless, si cup, sio hata nono cup. Kwa kiwango alichokionyesha.
Wewe huyo?
Narudia, kwa kiwango alichokionyesha jana, hafai kuchezesha hata wireless cup, sio mdinga cup.
Ni kwa kuwa hamjanufaika.
Sio hatujanufaika. Mechi ya jana ni dabi. Hakuna mechi nzuri au mechi bora katika ligi kuu Tanzania kama hujui kama Azam na Simba ilikuwa inacheza. Kwa sababu wanacheza mpira unaofanana.
Okay.
Ili tupate ladha mpira mzuri lazima refari uwe smart uwanjani. Nisikilize kidogo. Tulitamani Tanzania itaka ione mechi bora kwa sababu mechi bora ya Simba na Azam ndio mechi bora katika ligi ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tulitamani, na ndio maana hata TFF kaongea sasa hivi kwamba yeye ndio refari mwamuzi bora. Na ndio maana TFF alimpanga yeye tukaone mechi bora, lakini kaja kuchezesha kwa chini ya kiwango, na hili tukio sio mara moja. Yule refari katika mechi za Simba zote ndo alivyo. Sasa sijui lengo lake wana Simba tumchukie, si lengo lake si tumkosea adabu. Mimi ndio maana nimesema kwamba huyu refa kwa staili, kwa kiwango alichokionyesha jana, hata michuano ya mtaani si wireless cup, sijui ndondo cup, si hawezi kuchezesha kwa staili ile.
Ninyi mnataka mubebwe, shida yeye hawabebi.
Mimi nakwambia kweli.
Mtu kama huyo anaongea vitu kama hivi ambavyo havipo.
Sisi
Yaani nani Arajiga ametoka kuchezesha FIFA series, anakuja kumsema eti hawezi kuchezesha mechi za ndondo.
kwa jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, Kwa kiwango alichokionyesha jana kuikamia Simba, maana ni kuikamia Simba Sports.
Mtihani tu.
Jana tumekuja uwanjani, njoo uchezeshe mpira kwa smart, tuone quality ya dabi, tuione ya Simba na Azam. Ndio game nzuri Tanzania.
Kwa hiyo unataka mwamuzi awe nani?
Ah, sio mwamuzi awe nani? Yes, kachaguliwa kama refari mzuri. Njoo cheza mpira smart. Kwenye nyekundu weka nyekundu, nyeupe weka nyeupe, kijani weka kijani.
Mandala, nikwambie kitu kimoja. Kwa tulipofikia Dawastara kuna kitu nimekiona sasa. Hii bodi ya ligi wanabidi kuna kitu wakifanya, na hiki kitu ni kikubwa sana. Kwa sababu mechi ya Azam FC kwanza inayomhusisha Azam na Yanga au Azam na Simba, wote wawili wanakiri kwamba inakuwa ndio mechi bora. Sawa eh? Yani
So Azam na Yanga, Azam na Simba.
Hujanielewa, narudia tena. Yanga wanakiri kwamba mechi na Yanga ndio inakuwa mechi na Azam ndio inakuwa mechi kweli. Simba wanakiri kwamba mechi na Azam inakuwa mechi kweli. Lakini hao wote Simba anataka kuchagua yeye marefa akicheza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo bodi ya ligi wasikilize haya maombi pia. Na vile vile Yanga walikiri mbele ya vyombo vya habari kwamba hawatamani kucheza na Azam FC kila inapofika mwezi wa 3. Kwa hiyo basi andikeni barua, pelekeni bodi ya ligi, semeni jamani, hii Azam FC aidha hatuiwezi au tutafute namna ya kucheza nayo. Maana mkicheza na Azam FC marefari wakinyosha maelezo tu mnakuwa mnatia makelele mengi, mnatia huruma, maneno yanakuwa mengi kuhusu Azam FC. Kwa sababu gani?
Sisi tumenyima penalty jana she.
Wewe hujanyimwa penalty, haikuwa penalty.
Kwenye box tumenyimwa penalty.
Umesema penalty mpaka ithibitishwe na nani? Bodi ya ligi kama ambao waliwathibitisheni goli lenu. Subiri bodi ya ligi wathibitishe.
Nimesema hivi, wewe hujanielewa.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwepo katika mchezo wa hapo jana wa dabi ya Mzizima. Dabi inaendelea baada ya ndani ya uwanja, sasa ni nje ya uwanja. Azam FC wenyewe wakionyesha mapembe yao katika ubora wa timu za Dar es Salaam, timu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa upande wako pengine una maoni gani tofauti na hiki ambacho kimezungumzwa hapa kuhusiana na dakika 90 za mchezo, lakini pia waamuzi wa mchezo huo wa Mzizima dabi baina ya kikosi cha Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tuandikie ujumbe wako kupitia pale live YouTube, tutapitia kwa kile ambacho umekiona. Na kuna mtu alikuwa anaona anastahili kuondoka na ushindi.
Simba.
Azam FC.
Simba ndio wewe. Sasa ngoja.
Azam FC. Tumeshamfunga mara tatu, mara mbili mfululizo. Kwani tusifunge ya tatu?
Wakanda wewe mchambuzi.
Taratibu taratibu, mmoja mmoja.
Wakanda wewe mchambuzi. Mimi naenda na point yako ya kwanza kwamba penalty ya Lebasi. Umekiri kwa mdomo kwamba ile ilikuwa ni penalty. Na ile offside ambayo Azam wamenyimwa ilikuwa sio offside. Si ndio maana yake? Tuangalie kati ya penalty na offside ipi yenye asilimia kubwa kwa goli? Kama mchambuzi.
Itabaki kwa penalty, kwamba penalty ni rahisi kufunga, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu matukio huwa yanafatana. Iwapo Azam wangefaidika na zile offside mapema, mfululizo wa matukio ungebadilika, labda tusingefika hata huko.
Yes. Wewe shughuli ilikuwa hamna.
Na ndio maana mimi hujanielewa baba swali langu.
Sasa wewe unataka kugombana na mchambuzi bora.
Nimesema hoja ya msingi.
Wewe unataka ajibu unavyotaka jibu. Wewe unataka huyu ajibu unavyotaka wewe.
Ngojeni niwape jambo zuri la Pasaka kutoka kwa mtandao Super wa Vodacom.
Ndio hivyo ambavyo mnataka nyinyi.
Najua hapo sasa hivi moto umewaka kwa sababu hamna taarifa njema kutoka mtandao Super Vodacom. Tunafahamu Pasaka inaendelea. Leo ni Jumatatu ya Pasaka, si ndio hivyo eh? Sasa bwana, mtandao Super Vodacom nakwambia kipotabo kwa bei ya punguzo na Pasaka hii. Yaani Pasaka hii unapata ruta yako kwa bei ya punguzo. Fulia punguzo la msimu wa Pasaka, jipatie kipotable router kwa bei ya punguzo na kutoka 98,000 mpaka 75,000. Imagine, ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote makubwa ya mtandao Super Vodacom. Lakini tunafahamu watu huwa wanapenda kutembea na kutoka kuenda kuenjoy sambamba na familia.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ukipita pale Mlimani City katika duka la mtandao Super Vodacom ukaenda kutembea na kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na mtandao Super Vodacom, basi mtoto wako atapata nafasi ya kuchorwa bure. Yani wewe unapata huduma lakini huku tu mtoto huku
Voda hao.
Anacho.
anaburudika. Sasa cha kufanya
Hawana baya.